Karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Tunazungumza mengi kuhusiana na masuala ya kisiasa. Na wakati huu tutazame kile ambacho kinaelezwa na vigogo huko nchini Urusi juu ya uchumi wao, ambapo wanasema kwamba nchi za magharibi zimeshindwa katika kampeni yao ya kuharibu uchumi wa Urusi hasa wakati huu wa vita. Magharibi imeanzisha kampeni kubwa ya vikwazo dhidi ya Urusi baada ya kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi huko nchini Ukraine mwaka 2022. Wapinzani wa Urusi wameshindwa kuharibu uchumi wake, kuanguka kwa sarafu ya kitaifa na kuibua mfumuko wa bei mbaya. Na hii ni kwa mujibu wa Waziri Mkuu wa Urusi Mikhail Mishustin, ambaye amesema wakati wa kongamano la Urusi na China huko Shanghai siku ya leo Jumanne. Mwaka jana Urusi ilikabiliwa na shinikizo la vikwazo kwa kiwango ambacho hakijawahi kushuhudiwa. Lengo lao lilikuwa kuharibu uchumi wetu, kuanguka kwa sarafu ya taifa, kuibua mfumuko wa bei mbaya ili kufikia hali ya maisha ya raia wa kawaida iwe mbaya zaidi. Hakuna mambo ambayo wakosoaji wetu waliyaota yakatokea, Mishustin alisema. Aliongeza kuwa Urusi haikuishi tu, bali inaendelea na maendeleo yake ya kimaendeleo. Kutokana na hali ya shinikizo la kiuchumi la nchi za Magharibi, Russia imeendelea kuimarisha ushirikiano wake na Uchina, na hii itaimarisha uchumi wa nchi zote mbili. Waziri Mkuu huyo Mishustin amesema, akiongeza kwamba nina hakika kwamba kuongezeka kwa mwingiliano wa Urusi na China na kuimarika kwa ushirikiano pia kutakuwa na matokeo chanya katika kuimarisha uchumi wa nchi zetu mbili. Mishustin alisema, akisisitiza kwamba Urusi na China zinaweza kuleta biashara yao mnamo mwaka huu wa 2023 hadi dola bilioni 200. Nina hakika kwamba mwaka huu tutatimiza kazi iliyowekwa na wakuu wa majimbo yetu, kuleta biashara ya pande zote kwa dola bilioni 200, Mishustin alisema. Hata hivyo, Urusi imekuwa mshirika mzuri wa Uchina tangu kihistoria. Tangu miaka ya nyuma, Urusi imekuwa ikishirikiana na Uchina katika mambo mbalimbali. Ukiachana na masuala ya kiulinzi, Urusi kwenye masuala ya biashara imekuwa ikishirikiana kwa kiasi kikubwa na taifa hilo kubwa lenye uchumi wa pili kwa ulimwengu. China, baada ya kuona Urusi imewekewa vikwazo hasa vya mafuta pamoja na gesi, ikawa mnunuzi mkubwa wa mafuta hayo na kuyauza katika mataifa, na inatajwa baadhi ya mataifa ya Ulaya yanashiriki katika kununua bidhaa hizo hasa mafuta pamoja na gesi. Biashara ya Urusi na China imekuwa hadi asilimia 41.3, ambapo ni sawa na dola bilioni 73.15 mnamo mwezi wa Mei kwa taarifa ambayo imetoka. Hata hivyo, amesema Urusi iko tayari kwa miradi mipya na China katika nyanja ya nishati mbadala na itaendelea kusambaza hydrocarbon. Mishustin alitaja maeneo na kuahidi ya ushirikiano wa nchi hizo mbili, akisema kwamba sehemu zinazoahidiwa za ushirikiano ni ujenzi wa meli na tasnia ya zana za mashine, utengenezaji wa magari ya angani ya kiraia, akimaanisha ndege, lakini pia pamoja na tasnia ya mbao. Mishustin amesema Russia na China zinahitaji kufanya kazi kwa bidii zaidi kuwezesha upatikanaji wa masoko ya kilimo na kuimarisha usalama wa chakula pamoja, ambapo waziri mkuu huyo aliongeza. Aidha amesema katika kuimarisha soko la mazao ni wazi kuna nchi zinalitegemea taifa la Urusi. Baadhi ya mataifa katika Afrika bado yanategemea vyakula kutoka Urusi, lakini pia mbolea ambayo inahitajika katika bara la Afrika. Lakini pia katika nchi za Asia bado kilimo kina nafasi kubwa kwa Urusi katika mataifa hayo. Lakini rais wa Brazil Lula da Silva naye ameeleza kwamba ushirikiano wake anaopata kupitia BRICS, ambapo anapata ushirika kutoka kwa China na Urusi, ni wazi kutaimarisha masoko ya mazao kati ya mataifa hayo ya BRICS. Lakini kumbukwa kingine ambacho kimeisaidia Urusi kuinuka kiuchumi au kutopoteza hali yake ya uchumi ni wazi ni kutokana na ushirika anaopata kutoka kwa India na mataifa yote yanayounda BRICS. Mishustin amesema kuwa upanuzi wa usafiri wa anga na matumizi hai ya uwezo wa njia ya bahari ya kaskazini ni eneo la kipaumbele la ushirikiano wa Russia na China. Upanuzi wa trafiki ya anga ni kati ya vipaumbele vingine, na bila shaka matumizi ya nguvu zaidi ya uwezo wa njia ya baharini ya kaskazini kama njia fupi zaidi kutoka Asia hadi Ulaya alisema alipokuwa akizungumza katika kongamano hilo la Kirusi na China huko Shanghai. Kadhalika amezungumzia katika uchumi wa Arctic, ambapo anaamini uchumi wa njia ya bahari ya kaskazini ni utawezeshwa na kuigeuza Urusi kuwa yenye nguvu kuu katika eneo hilo la Arctic. Na hii ni kutokana na ushirika mzuri itakaopata kupitia Uchina. Kadhalika inatajwa kwamba ushirikiano wa Urusi na China utasababisha kuongezeka kwa fedha yao ambayo inatajwa kwamba itaanzishwa katika siku za hivi karibuni, utaratibu ambao unazingatia sheria zaidi na kwamba unaweza ukaishusha dola ya Marekani na hivyo uchumi wa mataifa hayo ukakua kwa kiasi kikubwa. Alisema Urusi iko tayari kwa miradi mipya na China katika nyanja za vyanzo vya nishati mbadala na itaendelea kusambaza hydrocarbon. Mishustin aliyataja maeneo mengine ya ushirikiano wa nchi hizo mbili akisema sehemu zinazoahidi na tunazoziahidi kushirikiana na Uchina ni pamoja pia na swala zima la ulinzi. Lazima tuwe na ulinzi imara ambao ndio utakaosaidia katika kuimarisha hali ya uchumi wa mataifa yetu. Anasema kwamba ili mataifa haya mawili yaweze kuimarika kiuchumi, lazima ulinzi wa mataifa yote uwe imara, na ndio maana mara kadhaa tumekuwa tukifanya mazoezi ya kijeshi ya kubadilishana uzoefu kati yetu na Uchina, na tunaamini hili litatusaidia katika kuimarisha hali ya uchumi wa mataifa yetu yote mawili. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel hii upate taarifa hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utapata taarifa hizi kwa mapana zaidi.